Na shabiki au mwanachama au Mtanzania ambaye anataka kusafiri na Young Africans kwenda Rwanda, unatakiwa utoe kiasi cha shilingi 150,000 ya Kitanzania. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Umeelewa hapo eh? 150,000. Gharama hiyo itakava safari yako ya kwenda na kurudi. Kula, kunywa, kulala, hiyo utajigharamia mwenyewe. Sisi club tumechukua jukumu la kuhakikisha mwanachama wetu na shabiki wetu amesafiri kwenye mwamvuli wa club kutokea hapa Dar es Salaam kwenda Kigali, na gharama zake ni shilingi 150,000. Sasa kule ni nje ya nchi kule, sio Mbeya kule, navuka boda. Kwa lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, au uwe na travel permit. Inaitwaje ile? Ile travel permit inatolewa kwa shilingi 20,000 kama sikosei sasa hivi, ambao ukifika kwenye ofisi yoyote ya uhamiaji popote pale ambako upo ukawaambia sisi tunakwenda Kigali Rwanda na Young Africans kwenye hii mechi, ukiwa umebeba kitambulisho chako cha kuzaliwa au umebeba kitambulisho au chako cha kuzaliwa na kitambulisho cha mzazi wako mmoja. Kama mzazi hana, kuna inaitwa ile affidavit uwe nayo. Ukiwa na vitu viwili, cheti chako na affidavit ya mzazi, wewe nituangie simu, bwana, niko hapa uhamiaji sehemu fulani, nahitaji msaada wako nipate travel permit yangu. Sisi club tutakusaidia, utaipata travel permit yako, utakuja kujoin kwenye force ambayo inaondoka hapa tarehe 14 asubuhi kuelekea Kigali Rwanda. Narudia, ni 150,000 na club ina cover safari ya kwenda na kurudi. Sasa ukitaka kupata safari hii, kwa sababu hivi ninavyozungumza, kabla sisi Yanga hatujatangaza, unajua Kigali Rwanda imepakana na baadhi ya mikoa ambayo ni karibu Tanzania hapa, ni karibu ya mikoa kuingia. Tayari mabasi mawili kutoka Kakonko Kigoma hiyo washajaza basi mbili hapa tunapozungumza na nyinyi, before tujatangaza sisi. Kakonko Kigoma wameshajaza basi mbili. Niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao mko pale Kakonko. Wameshajaza basi mbili tayari before sisi hatujatangaza taratibu, wao washajaza mbili. Wanajiandaa siku ya tarehe 14 na wao wavuke boda waingie Kigali Rwanda. Tayari Bukoba basi lishajaa pale moja na yenyewe inajiandaa kutoboa. Mwanza ambapo taarifa yao hapa pia na wao basi moja lishajaa. Kwa hiyo kimahesabu before tujatangaza tuna basi nne, Kakonko mbili, Mwanza moja, Bukoba moja, zishajaa. Zenyewe zinasubiri tu siku ya mechi, safari waanze wavuke waende kule. Sasa hii tufikie sisi mashabiki wa Young Africans hapa Dar es Salaam na mikoa jirani ya Pwani, Morogoro, tusiwe sisi tunabaki nyuma kwenye hii safari. Wenzetu ambao mikoa yao ipo jirani kwenda Rwanda tayari wameshaanza taratibu, na hivi ninavyozungumza tayari mashabiki wamehamasika, wameshanunua hizo ticket, wanasubiri safari. Kwa na sisi kuanzia sasa hivi hapa naenda kutaja namba ya simu, ambayo namba ya simu hiyo ukipiga itapokelewa na viongozi wa club na utapewa utaratibu jinsi ya kulipia hela yako. Kwa hiyo tujihamasishe wenyewe mashabiki wa Young Africans, twende kwenye hii safari ya kihistoria ya klabu yetu. Mimi nimekuwa sina aibu kuwaambia kwamba tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi, na ni fact. Tuna muda mrefu hatujacheza group stage ya Champions League. Hiyo ni fact, haihitaji propaganda. Sasa wa kuimaliza hii ni sisi mashabiki sasa hivi kuungana na timu yetu. Tumeshaona quality ya timu yetu msimu huu inaweza kutufikisha kwenye lengo letu kubwa ambalo tumejenga la kufika group stage. Yaani quality ya Young African tumeitazama kwenye mechi hizi za awali, mechi za ligi. Tumeshajiridhisha kwamba timu yetu inayo hiyo quality ya kuweza kufikia malengo namba moja ya klabu ya kucheza hatua ya makundi. Sisi mashabiki ambao Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema mpaka sasa hivi, tuingie kwenye historia ya kuivusha timu yetu baada ya muda mrefu kwenda kwenye group stage. Na hamna kitu kina thamani kwenye football kama hamasa ya shabiki. Yaani mchezaji hata awe mzuri vipi, kama hatacheza uwanja ambao atakuwa motivated na sauti za mashabiki, performance yake haiwezi kuwa juu. Sasa hawa kina Maxi hawa, kina Pacome hawa, profesa huyu, kina Hafiz Konkoni, kina Daktari Aucho wanatuhitaji sana pale Kigali, Rwanda. Tena hawa wageni hawa kina yao yao hawa washacheza michuano wakiwa na timu zao toka ASEC huko. Pengine hawajawahi kucheza mechi ya ugenini wakiwa na sapota kubwa. Hii ndio ikawa mara yao ya kwanza. Tukaonyesha wachezaji wetu kweli mlitoka timu ndogo mmekuja timu kubwa. Na timu kubwa mfano wake hata mechi ya ugenini mnapata idadi kubwa mashabiki ambao wanakuja kuwashabikia. Tukienda kwa wingi Kigali, Rwanda, sisi hapa Dar es Salaam tukatoka mabasi zaidi ya 30 50. Shirikiana na wenzetu wa mikoa hiyo niwatajia hapo, Musoma huko, Biharamulo, Sengerema, sijui huko Geita. Wao pia wakatoa basi zao 10 10 pale. Na wahakikishia tunakwenda kuijaza Kigali. Na hapo players wetu tutakuwa tumewapa assignment kubwa ya kufanya kule kule ugenini. Tumempa assignment kubwa ya kufanya pia na Master Gamondi kule kule away. Hakuna masuala ya kutegeana waje huku, kule kule. Sisi tutekeleze jukumu letu, twende tukajae pale. Tusafiri kwa wengi. Yaani hizi clip tutaanza kupost moja moja, players wakiwa Afrika waone. Bwana sasa gari lishafika 8. Gari lishafika 20. Waone na wasikie kauli zenu. Natoa 150,000 yangu na safiri na timu, natafuta burudani Kigali, Rwanda. Sio kama mnanielewa. Lazima sisi mashabiki tutekeleze jukumu letu na tupeleke ujumbe ulionyoka kwa wachezaji wetu na benchi letu la ufundi. Tunataka tucheze group stage ya Champions League. Hatuna excuse sasa hivi. Tunaheshimu football, tunajua inaweza ikatokea lolote, lakini current hatutaki kuwa na maneno mengi. Tunataka vitendo vikazungumze. Last season tumekwenda kucheza na Al Hilal Omdurman. Niliongea mpaka mishipa ikaniuma. This time hapana. Nataka Yanga tuzungumze wote kwamba tunaitaka hatua ya makundi ya Champions League. Na wakutupeleka huko ni wachezaji. Sisi tutekeleze jukumu letu. Wote tarehe 14 inshallah kwa wingi wetu tuamshe hapa Dar es Salaam, tunatafuta Kigali. Huo utakuwa ujumbe tosha na naamini utakuwa na impact kubwa ya kuisaidia timu yetu kuivunja hii rekodi mbaya ya kutokucheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Na haiwezekani klabu hii kubwa hapa Tanzania, klabu hii kubwa East and Central Africa ikawa ina struggle kucheza group stage. This season uongozi umefanya kazi yao. Hawa kina Engineer Hersi, kina Arafat Haji, wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wamefanya kazi yao kubwa kwelikweli. Wameleta top players kwenye timu yetu, top kwelikweli. Wachezaji ambao sio sisi tunawachambua, hadi wapinzani pia wanawachambua. Wamejenga technical staff bora kwelikweli, kuanzia mkuu wa benchi la ufundi mpaka wasaidizi wake. Viongozi washafanya jukumu lao. Kilichobakia sasa sisi mashabiki tu play part yetu, twende tukaisupport timu yetu kule Kigali, Rwanda. Twendeni kwa wingi. Kabla sijatajia namba ya simu, mchezo huu hatuendi kibububu, tunakwenda na slogan. Huko huko away, ushawahi kuona hii? Slogan hatuipigi Dar es Salaam, huko huko ambako Elmereko ametuita tunawapelekea na kauli mbiu huko huko. Mchezo huu specific kutokana na mazingira yalivyo. Mazingira yenyewe ya Kigali yalivyo na mazingira ya timu yetu na utamu wa safari tunauona. Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Sio, mnanielewa? Mchezo huu utabeba kauli mbiu inayosema burudani nje ndani. Ndugu zangu waandishi wa habari, sijui mnanielewa?
Tunakwenda Kigali Rwanda, burudani nje ndani. Tutaburudisha majukwaani, tutajaa, alafu tutaburudisha pia kwenye pitch. Yaani kule jukwaani kule inabidi Wanyarwanda wawaone kina Pacome wengi kule, kina Max Nzengeli kule, kina yao yao. Tujae. Shangwe lionekane kule nje huko. Alafu kwenye pitch tutawaambia hii sasa ya jukwaani hii ni sample. Picha kamili mnaona kwenye pitch pale. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, ni burudani wapi? Kigali, yaani wewe ukiwa unachambua kesho bwana Kampista usipate shida. Unapiga tu Yanga burudani nje ndani, wapi Kigali? Watakuelewa. Sisi tunaelewana? Umeelewa? Burudani wapi? Nje ndani. Burudani nje ndani. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, na nyinyi mlikuwa mnatumia message hapa, bwana utaratibu ukoje? Na nyinyi tunaye kwenye burudani nje ndani. Na nyinyi ndugu zangu waandishi wa habari mmepata fursa ya kwenda kupata burudani nje ndani, off and on the pitch. Kizungu tunaweka pale. Yaani hata ukiaga kwako kama wewe mwandishi unamwaga bosi wako, bosi nafuata burudani Kigali. Wapi? Nje ndani. Unaaga kirahisi tu hivyo. Nafuata burudani bwana. Nataka nipate burudani yangu ya safari, naondoka na timu yangu hapa, tuko na viongozi njiani, tunasoma kidogo, tunakula, tunapiga picha kidogo, tunaingia hapa, tunalala kidogo kama tunaamka. Yaani tunaiteka hii njia yote hii. Habari yote inakuwa sisi tu hapa. Burudani hiyo. Alafu tunaingia Kigali pale. Naingia pale tarehe 15 pale. Kidogo wajue kama tumeingia Tanzania pale. Piga piga bobish kidogo pale, tunaweka kidogo ujumbe wetu pale. Kivumbi na jasho kinaamshwa pale kidogo. Wale Rwanda wanaona pale.